Hii ni Baraza Media TV na hapa tuko Joliette. Joliette ni vile ambayo iko na kutembeza kwa gari ni saa moja na Montreal, na niko na mchungaji ama pasta ataenda kujitambulisha, na basi acha tumsikilize akijitambulisha kwa majina, then tunaendelea na interview yetu. Karibu pasta.
Asante.
Watu wanataka kujua wewe ni nani, unaitwa nani, wanakufahamie kiufupi.
Okay. Nashukuru sana kwa majina, naitwa kwa Jean Marie Wed, unanifahamu na wale wenye wanifahamu. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, nitokea katika nchi ya Kongo ila nikakomalia katika nchi ya Burundi. Ya, niko mtu nimezaliwa katika familia ya watoto 15 na ni kama vile mtoto wa sita na mwanaume wa tatu katika familia ya baba yangu. Na ni hivyo.
Ya, pasta, watu wanataka tumesikia kwa kifupi historia yako. Wewe ni Mkongomani ambayo umeishi Burundi siku za kutosha.
Ndio. Ndio.
So shule masomo yako umefanyia Burundi, huduma ya upasta ni pale Burundi umeanzia?
Ya, nataka kusema shule ya msingi nimeanza walikuwa wanaita Ecole Zairoise à l'époque, na pia nikafanya sekondari ya pale, na ilinibidi niingie Uvira kufanya section commerciale à l'époque, ilikuwa hakuna Bujumbura, na ni hapo nimepata diplome yangu na nikaendelea katika Institut Supérieur Bukavu wanaita ISGA. Ni hapo nimefanya kitu naita marketing et dynamique commerciale na organisation scientifique du travail au niveau ya licence.
Parcours yako ya huduma ya upasta iko namna gani kwa leo, kwa niveau ya Africa mpaka huku Canada?
Ya, nitaka kusema kidogo, nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu wakati palikuwa réveil spirituel, uamsho hapo katika mji wa Bujumbura mwaka mmoja wa mia tisa, 1980 ndio palikuwa hiyo réveil.
Microphone pande kidogo. Ndio.
Nilikuwa ningali mtoto mdogo mprimaire najua. Ni hapo nimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na a partir ya hapo niliingia katika nilimpenda Mungu kama vile mtoto mdogo, na niliingia sana nizuria ma seminaire, ma conference mbalimbali, maibada mbalimbali. Ni hapo nianza kukomala kiroho. But baada ya hivyo, unajua tungali wa jeune, organisation hakuna, wazazi des fois hawakuelewi na wewe uko ndani ya ubielewa kwa kuwa uko mtoto. Ni hapo kisha kumaliza masomo yangu universite ndio nilikuwa impliqué wala nimeingia sana mu kazi ya huduma hapo katika kanisa ya Libre Methodiste Ngagara. Nimeimba pale miaka ya kutosha na nilikuwa sa vile nafanya kazi ya au niveau ya ba jeune, mu département ya ba jeune. Ya kisha nimeendelea hapo, ila nilikuwa kujikuta na kuwa naishi katika nchi ya Rwanda juu ya kikazi, nimepewa contrat hapo. Ni hapo nimeanza sasa huduma na naanza kutumika na kanisa fulani, na ni hapo nilikuwa sasa vile assistant pastor, na ni hapo naweza kusema katika nchi ya Rwanda nilianza kukomaa katika kazi ya Mungu na nikakuwa mchungaji mwaka moya 1999 ndio wanaita, ndio nilikuwa nimebarikiwa kwa mchungaji. Na kisha kanisa ilimo ndani limekuja kunikamata, na tulipoanza kanisa la Kipentekoste hapo katika mji wa Kigali. Ya, na ni hivyo naweza kusema.
Safari yako ya kwenda Ghana, kwenda Uganda ilikuwa namna gani?
Kuwa pale unajua ni kanisa la Kipentekoste imetokea Ghana, na lazima kila mwaka walikuwa wanatuita ili kwenda kuingia ma formation na ma seminaire. Kama vile nilikuwa kiongozi alipokuwa walikuwa wanaita kwa representant legal wa kanisa la Pentekoste hapo Rwanda.
Okay. Rwanda.
Na ni hapo nilianza kukomaa sasa vile nimesema, na nianza kutembea katika manchi mbalimbali. Kisha ni kama vile walinikamata kuwa missionnaire, mais un missionnaire local. Na nilianza kutembea nje, nilianza kutembea manchi mbalimbali, nikaingia katika masemina haiko tu ya Pentecote. Mi binafsi nilikuwa natana wazazi wazungu wa kiroho walikuwa wananisaidia kutembea masemina fulani. Na ni hapo 2010 kanisa kubwa limeamua kunitoa katika nchi ya Rwanda kisha kutumika karibu miaka 10, wakanituma sasa Uganda kuwa missionary pale. Na nyuma kidogo nilianza Pia kanisa la Kipentekoste East ya Congo, nilikuwa nasaidia viongozi wa Congo ili waanze kanisa au niveau ya Goma. Hapo nilienda Uganda nikatumika pale kwa missionary, kisha miaka miwili karibu na nusu walinichukua Ghana kunipeleka kwa masomo wale wanaita college, Pentecost University College, hapo nenda kusoma teolojia yangu.
Okay.
Na baadaye nimerudi kufanya na kazi, na kwa sasa najikuta Canada, na kwa leo nafanya kitu wanaita théologie en divinité. Ndio masomo nilikuwa nafanya doctorat en divinité, ndio wanaita ni ile niko nafanya kwa sasa.
Hongera sana pasta kwa parcours yako na Mungu akutie nguvu.
Asante.
Bon, umeishi Burundi, Rwanda, Uganda, kidogo Congo na leo unaishi Canada. Umeanzisha kanisa, wewe ni mtu ambaye mimi nafahamia vizuri sana na kwa community ya Wakongo watu wa kutoka East Africa, wa Africa wanaoishi hapa Canada, wewe ni mtu unafahamika sana. Ni mtu ambaye unazungumza Kifaransa vizuri sana, unazungumza Kifaransa vizuri, pia unaelewa lugha ya Kiingereza, lakini umeanzisha huduma ama kanisa kwa lugha ya Kiswahili. Na why kuanzisha kwa lugha ya Kiswahili, pasta, na unaongea Kifaransa vizuri tofauti na mapasta wengine? Tumeona mapasta wengine zaidi wanaotoka kwa bara la Afrika, hata East Africa kwenye kunaongeleka Kiswahili sana, wengine wanakuja hapa wanaendesha maibada kwa lugha ya Kifaransa ama Kiingereza. Wewe umefikiria kuanzisha kwa lugha ya Kiswahili, kwa nini, pasta?
Asante. Unajua kila kitu ni maono na Mungu anaita mtu kwa muda wake na saa yake na mission fulani.
Ndio.
Ni prolongement nafungua makanisa ya Kifransa, kama vile katika kanisa la Pentecost niko wanaita International Mission Coordinator, nahusika na makanisa, kufungula makanisa ya Kifransa katika eneo ya Quebec. Lakini Mungu ametia ndani mwangu hiyo shauku kwa kuwa nimeona, nimegundua ya kuwa watu wengi wanasema Swahili, wanatoka katika nchi bara hiyo ya Afrika, hiyo wanasema Burundi, Rwanda, Congo, Uganda, Tanzania, East Africa yote ya wanasema Swahili.
East Africa karibu nchi saba nane hivi.
Ukikamata wale watu ni milioni mengi, wengi 200 na watu sasa wanakuja hapa, kuna watu wanakuja ni wakubwa, na kingine uabudu Mungu muruga unajisikia ndani ni vizuri zaidi.
Karibu milioni 200 na ushe.
Utatoa maneno ndani ya roho na utaabudu Mungu katika hiyo maneno. Utakutana mara mingi mtu anaanzisha kanisa anafanya Kifaransa ni mzuri, peke yake anataka kufundisha Kifaransa. Wakristo wenyewe nao hawasemi hata Kifaransa mzuri. Unanifuata? Wanasema Kiswahili.
Wengi wanasema Kiswahili.
Wanasema, wengi wanasema Kiswahili. Sasa kwa nini kuongea lugha yenye watu uko na ubiri hawasikii?
Watu hawasikii. Yes.
Na mara kwa mara na wewe mwenyewe unataka kusema tu, lakini maneno haikuji kutoka ndani ya moyo wako kama vile unavyozungumza katika Kiswahili. Nikaona ya kuwa watu watabakia na hicho kitu, na zaidi wasisahau identite yao. Tusisahau juu na watoto tunazaa wakikomaa na wao wako nasikia hiyo lugha yetu na kuweza kuabudu Mungu wao katika hizo lugha, ingawaje wanajua Kifaransa, inaweza kuwa vizuri. Hiyo ni vision na naona ni kitu cha muhimu kenye watu tunapaswa kuwaza, tusisahau lugha ya mama yetu, ni kitu cha muhimu. Hicho ndio sababu tumeanzisha hiyo kanisa hapa Joliette.
Asante sana pasta. Kwa nini kuna makanisa mengi yako hapa Quebec, Montreal, hapa bon, Montreal, Joliette, Laval. Kwa nini hakupenda kushiriki makanisa mengine pasta, ukapendelea kuanzisha kanisa la kwako?
Kwa ukweli sikuanzisha kanisa.
Okay.
Hapana, mimi niko mtu wa kanisa la Pentecost. Hii kanisa la Pentecost, The Church of Pentecost, ni kanisa nimeanza tokea miaka mingi. Ni kanisa imeanza miaka mingi hiyo kanisa. Na ni kanisa iko na structure nzuri. Ni kanisa iko na misingi. Ni kanisa iko na administration. Unajua hii ma église de réveil iko na maprobleme yayo sana.
Ndiyo.
Hakuna loi, hakuna mtu kiongozi pastor anafanya yale anayotaka. Unaona? Anafanya kama vile ni domaine privé yake. Nyinyi mtakuja kumsaidia, lakini baadaye atausikia na kufukuza kwa jambo hili na ile. Lakini hili ni kanisa lenye mchungaji hana droit kufukuza Mkristo. Ya hana droit kufukuza Mkristo.
Okay.
Kila mtu iko na uwezo. Mimi nina apotre ananiongoza. Apotre, kuna wengine apotre anamuongoza.
Ah, okay.
Ule apotre anaongozwa pia na president mondial wala directeur international des missions.
Ah, okay.
Ni chaîne iko nzuri.
Na leo unaweza kuwa niko mchungaji, kama mimi sikukupenda wewe kiongozi natumika na wewe. Wewe Mungu kisha miaka miwili mitatu anaanza kukuongoza, anaanza kukupatia neema ukakuwa kiongozi wangu. Sasa kama mimi nilikumaltraiter, unasikia kama na wote ni maltraiter.
Ndiyo.
Lakini ma église de réveil, pasteur anafukuza mwanataka. Mwataki anamfukuza, mwanapenda. Na ndio kwa maana inaleta desordre sana makanisa ya réveil.
Na madivision kuwa mingi.
Madivision inakuwa mingi. Wakati unaambia mchungaji hiki naona haiko vizuri, atakwambia wakati Mungu alinipatia hii vision wewe ukukua.
Vision hakuwa.
Wakati nimeanza wewe ulikuwa hauko. Lakini anasababu ya kuwa wakati alikuwa akaanza hakuleta pesa kusema baba yangu alinipatia hizi pesa hasa Africa. Angalia niko na milioni 20 nakuja ili tuanze kazi. Anakuja ninyi ndio mnamvalisha na nyinyi ndio mnamkulisha. Lakini sasa mnamuinua anaanza kuwatukana. Nakwambia mwataki atoke. Unanifuata? Hiyo sasa ndio inaleta division katika makanisa, na ndio kwa maana nimeona kuwa siwezi kubaki katika hiyo hali ya hivyo. Kanisa hili limetulia, na naomba makanisa zingine zikitia administration. Nataka kukuambia kitu kimoja. Kenya kiko waki. Ukitaka kuona kanisa la Mungu, ili kanisa, nataka kusema kitu kimoja. President mondial iko na manda mbili.
Kwa hiyo we haukuanzisha kanisa lakini umefungua tawi lingine.
Exactement, nimefungua branch ingine la kanisa la Pentecoste, lakini ndio kanisa la kwanza katika kanisa la Pentecoste Canada.
Okay.
Hii ni kanisa la kwanza la Swahili.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama nimekuuliza hiyo swali, 'cause hapa Canada tuko na changamoto nyingi sana, makanisa zinajigawa sana kila leo kukitwa, naweza ni kitu ambacho unajua, kila kukicha unasikia kanisa wamejigawa, huyu pasa ameenda huku na wewe ameenda huku. Nikafikiri ya kwamba na wewe umeanzisha kanisa la kwako, kumbe ni branch ambayo ni tawi lingine ambayo umefungua la Pentecostal Church kwa kuendelea kupanua kazi ya Mungu.
Ndio.
Basi hizi changamoto, ujumbe gani unaopasa, kwa sababu tunaelekea kumaliza, ujumbe gani unaweza toa kwa wale mapasa ambao wako wanajigawagawa na kila leo kuleta madivision makanisa? Message gani unaweza kuwa nayo kwao?
Unajua tunaishi nyakati za mwisho. Na kumbuka ile neno Yesu alisema, je, wakati nitarudi nitakuta imani? Sasa ni kusema ni ile neno nilisema. Watu wajue wito wao. Mungu alikuita kufanya nini? Na Mungu anatumikia katika watu. Au watu walikupa ni watu Mungu anataka uongoze sehemu. Na kiongozi haiko mpaka maneno yako ndio ya kweli. Kuna wengine wanaweza kukuletea changamoto, wakakupatia mawazo iko tofauti. Uwe flexible kusikia wengine na uwe flexible kuelewa mtu mwingine. Wewe uko kiongozi unakamata decision ya mwisho. Usikue neno tu unasikia walikusema vibaya, wala amuelewani na kiongozi mwenzako, unafanya hicho kitu. Hiyo iko inaleta, inasababisha watu wengi wanafungula makanisa. Watafungula virus. Naweza kuita ni virus. Kama wewe ukunitii leo pastor wako, ukifungula kanisa na wewe hawatakutii. Ndio hicho kitu. Na kingine hatutaki kuelewa neema ya wengine. Wazungu wanatupita. Yeye anaweza kuwa anaanzisha kitu hata kama hana ujasiri ya kile kitu. Wewe una ujasiri.
Atakwambia uendelee.
Uendelee na wewe utabaki unamheshimu. Na utaendelea kumuita kama yeye ndio mwanzilishaji. Lakini kwetu haiwezekani. Kila mtu anataka apite mbele kwa mstari wa mbele aseme yeye ndio amefanya hicho kitu, ni chake, ni chake, ni chake.
Kwa mstari wa mbele.
Hiyo ndio iko inaleta tatizo. Lakini watu waone kwamba Mungu hakutuita tugabulane. Paulo alisema mu français, mu Ephésiens mu Kifrançais, aseme, j'aimerais que vous puissiez avoir l'unité d'esprit. Mko na umoja wa kiroho. Haleluya, ndani ya roho. Huyo umoja ndio kuna tukosa sisi wote. Kila mtu anataka bulule kwake, kila mtu anataka bulule kwake. Na hiyo kuna gawanya nguvu za kanisa. Ndio maana wengine walisema les évangéliques waliéchoué. Waliéchoué juu ma division iko mingi ke kwende unité. Yeah.
Basi Waswahili hapa Quebec, zaidi Montreal na Quebec kwa ujumla kunaishi Waswahili wengi. Watu wenye wangependa kuja kushiriki ibada wangepata adresse namna gani, service inaendelea namna gani, ucommunicate na wao kidogo wajue anwani ya kanisa iko wapi, masaa ya ibada ni saa ngapi. Kwa hiyo labda wanaweza kuwa intéressé kuja kushiriki kanisa na nyinyi jinsi mnaendesha lugha ya ibada kwa lugha ya Kiswahili.
Okay, asante. Sisi tunapatikana katika mji wa Joliette, wanaita 220 la Joie, Sud, barabara La Joie 220 rue La Joie Sud hapo Joliette.
Barabara ya La Joie. Donc 220 rue La Joie.
Na kwa sababu ya kusipokuwa na sale tumeanza sasa, nimesema hatuyakawia, tunakuwa tunaiabudu, tunaanza saa 10 mpaka saa 12 jioni kila siku Jumapili. Basi tunaalika kila mmoja mwana tamani kuya kuabudu Mungu katika Kiswahili, tunaweza kupatikana mwa hiyo wakati. Lakini tunaomba Mungu ya kuwa yawezekana mwaka kesho tunaweza kubadilisha program na kuanza mchana na itakuwa vizuri. Kwa emission ya kufata tutawapatia kile kinachokufata. Mungu awabariki.
Basi asante sana Pastor kuitika mwaliko wetu kama Baraza Media. Na tunafika mwisho wa interview yetu mimi na pasta kiongozi wa kanisa hapa Joliette. Na wewe kama ambao umesikiliza hii video, ambao umefuata hii interview yetu, kama hujajiabone ujiabone, na mengine zaidi tutakuwa tena na interview na pasta wakati mwingine. Basi tunakusii usikose kufuatilia tunayozungumza na kushare message hii, itakuwa vizuri sana. Asanteni, wakati mwingine, bye.